Maproducer walio wengi wanao tabia ya kulalamika na kusema kwamba pesa haitoshi au pesa ni ndogo, kutokana na kwamba wanakuwa wanauangalia uwezo wao katika wigo mdogo ambao ni kupiga biti pamoja na kurekodi na kumixi. Lakini ukitizama uwezo wao katika wigo mpana, basi unao uwezo wa kutengeneza pesa au mkwanja wa kutosha, kwa sababu kwa kutumia uwezo wako wa production au composing unao uwezo wa kutengeneza matangazo kwa ajili ya biashara na makampuni mbalimbali, makubwa kwa madogo. Lakini kwa kutumia uwezo wako wa production au composing unao uwezo wa kutengeneza soundtracks au scores au sound effects kwa ajili ya movies au kwa ajili ya trailers au documentaries au short clips ambazo ni intro pamoja na nyingine, au chochote kile ambacho kinahitaji huduma yako ya seme audio engineering au composing au production kwa ujumla. Sasa naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze ni jinsi gani ya kutumia FL Studio katika kufanya sound effects. Nitakuelekeza kwa ufupi alafu utaenda kufanya mwenyewe. Nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya sound effect pamoja na kutengeneza soundtrack katika short clips, ambao mfano nitatumia mfano wa intro yangu. Lakini ifahamike wazi kwamba program ambazo ni best katika kutengeneza soundtrack ni Pro Tools, alafu ni Logic, Cubase pamoja na nyingine nyingi, lakini hizo ambazo nimezitaja hizo tatu zenyewe ndio best zaidi katika kuifanya kazi hiyo. Lakini kwa ajili ya short clips na vingine vidogo vidogo, basi unao uwezo wa kutumia tu FL Studio alafu ukafanya kitu chako. Basi karibu sana. Sasa cha kwanza kabisa utaifungua FL Studio. Ukishafungua FL Studio utakuja hapa katika channel rack, alafu utaichukua Fruity Video Player. Baada ya hapo utakuja hapa ili kulocate folder kwamba video yako ipo sehemu gani. Video yangu ni hii hapa. Sasa ukishaifungua ya kwako itakuwa haina sauti. Hii tayari nimeshaitilia sauti na ishaeditiwa, kwa hiyo imekamilika. Kwa hiyo kama unaifungua kwa mara ya kwanza itakuwa kama hivi. Sasa utakachokifanya utakuja hapa alafu uta select detached ili hii player isiondoke, ibaki hapa hapa. Baada ya hapo utakuja hapa katika stop ili utumie sasa stop ya huku. No, utumie play ya huku juu. Sasa kama utakuwa unafanya movie au labda trailer, hatua ya kwanza kabisa utakuwa umekaa pamoja na director studio, alafu mtafanya kitu kinaitwa spotting. Spotting ni kuchagua kwamba ni scene gani iwe na mziki na scene ipi isiwe na mziki. Sasa kutokana na kwamba hichi ni kipande kidogo tu, hapo utakuwa unatumia tu ubunifu kwamba unaona kabisa movement ambazo zinaendelea katika video yako, basi utakuwa unazifuatisha moja kwa moja kutia sound effects pamoja na mziki. Sasa katika sound effect hapo, kwa mfano kama hapo labda nitasema sound effect hapa, alafu cartoon sounds. Labda naweza nikaanza na hii nyingine. Hii ni nzito zaidi, nimeipenda hii. Alafu inafuatia hii inabidi kuikata. Lakini tutengeneze kwanza pattern hapa ndefu ambayo itajaa kote. Lengo la kuweka pattern hapa ni kwamba basi FL Studio iendelee kusoma mbele, na inapozidi kusoma mbele huku basi video yetu inazidi kuplay, kwa sababu bila kuweka pattern basi yenyewe itakuwa inasoma hichi kisample peke yake, basi afu itakuwa ina loop hapo hapo.
Baada ya hapo, hii ilikuwa ni saundi hii ilikuwa ni hii hapa. Na hapa bwana hakuna formula au format kwamba lazima sijui uchukue kipi ugawanye kwa kipi sijui ufanye fanyaje, hapana. Hapa ni kuangalia tu kipi kinahitaji nini, basi ukipachika kama kinakuwa kina make sense basi imeisha hiyo. Sasa sikumbuki vizuri kwamba nilitumia visampo gani, kwa sababu visampo ni vingi hapa, lakini naamini unanielewa kwamba cha msingi ni kuangalia tu ni kipi kinahitaji kitu gani hapa, alafu basi unatafuta kama unavyo, lakini kama hauna unaweza ukadownload au unaweza ukanijulisha katika namba ambazo zipo chini hapo katika description, au ukaandika katika comment section na mimi nikakutumia sample, ili basi kama ni mpenzi wa kutengeneza hivi vitu basi huo unavitengeneza. Kwa hiyo hapo utakuwa unachagua sample kulingana na ambacho kinaendelea. Naona inabidi ishie hapo. Utapanga hizi sound effect kulingana na kinachoendelea hapa mpaka mwisho. Ukishamaliza, kinachofuata ni hatua ile ya kawaida tu kwamba ya kupiga biti kawaida. Kwa mfano kama mimi nakumbuka kodi ambayo nilikuwa nimeitumia katika kupiga hapa ilikuwa ni kama ifuatayo. FL key.
Kumbuka ilikuwa ni kitu kama hicho. Sasa utapiga, utajazia kulingana na idea zako zinapokutuma, utapiga, utamaliza mpaka mwisho. Ukishamaliza kama kawaida, unakuja katika mixing, una balance kila kimoja, una balance sijui kama umetumia orchestra kwa mfano strings, umetumia sijui spiccato, umetumia bass au percussion za aina yoyote utazibalance. Baada hapo utakuja utabalance na hizi hapa sound effect ambazo umezitumia. Basi baada ya hapo una export kama kawaida tu, utachagua kama utatoa wave au utatoa MP3. Baada ya hapo basi unamtumia hiyo audio huyo graphic designer ambaye ka design tangazo au director ambaye ameshoot labda hiyo short clip, na baada ya hapo basi yeye atajua jinsi ya kupanga audio kule ili mechi pamoja na video yake. Sasa kama utakuwa na swali lolote lile katika ambacho nimekifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nijulishe katika comment section. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi subscribe vile vile, turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na post video mpya. Lakini kama unahitaji chochote kile, kwa mfano kama sample, loops au projects kwa ajili ya mazoezi, basi link zipo chini katika description, unaweza kwenda moja kwa moja. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.